Kiislamu waliokuwa laini laini kama sufi ya aina hii. Tunahitaji mwanamke wa Kiislamu raiyatu fi baiti zawjiha, awe mchunga katika nyumba ya mumewe, pamoja na kuchunga mali za mume wake ndani ya nyumba yake na kuchunga mali ya watoto au watoto wenyewe. Leo kuna maafa, magogoro yasiyoisha yanayosababishwa na kina mama. Mtu utakuta labda umenunua mchele kilo 20, 30, 50, unaweka ndani bajeti, unajua kwamba hii itanisevu mpaka mwezi ujao natoboa. Mishahara yenyewe inajulikana ya kuunganisha unganisha kama nyororo ya baskeli. Kwa hiyo mtu anavuta pumzi akijua hii mimi natoboa ya siku 30. Yeye mama huku nyumbani akiletewa ile kama ndege wameshuka katika shamba la mpunga. Jirani, udugu fulani, shoga, nani, watu wote watakula wali wanavyotaka wao, na anachota hata kukuambia fulani kagawiwa kilo 2, yaani na mama Juma naye kachukua humo humo. Haya yanatokaje? Mama Juma ni nani? Mke wangu wa matna, yaani yupoje? Lakini ndio maisha yanayopita katika majumba ya watu, na wengine mpaka katika pesa sio waaminifu. Akikuta pesa kwenye suruali, kaka, umeisahau ya kwake, au ndio ujira wangu. Kwa dalili ipi ya kwamba ukikuta cha mwenzako kwenye mfuko wake ni cha kwako? Na mengine mengi. Lakini miongoni mwa hayo, akina mama wengi wameingia katika maafa ya riba yenye kuangamiza, mikopo inayowatesa na kuvua utu wao, na mengine yanafanywa baba hajui, mtu kashaingia mikopo mikubwa, mtu anakuja kuchukuliwa saa 8 ya usiku, wewe unaidai haki zako, kumbe nao kuna nje watu wanataka haki zao. Kwa hiyo haki zinagongana, matokeo yake maafa. Nasikia huyu kapigwa kisu, huyu kagongwa na nazi, huyu mwingine sika, maafa tofauti tofauti yanayosababishwa na mikopo yenye majina yenye maafa pia. Kausha damu bwana, ukikaushwa damu utakuwa hai. Ule mkopo ushaandikwa kausha damu, na wewe unaingia katika mkopo wa kausha damu ili ukaushwe damu ubaki ukiwa hai kama umekufa. Ibadallah, kina mama ittaqillah. Mwanamke wa Kiislamu kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekupeni mambo manne katika hadithi iliyokuwa sahihi, lakini si kwamba atosheke tu na mambo manne, lakini haya yamefanywa kama misingi. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli aljannata min ayyi abwabi shi'ti. Hii ni fursa, hii ni golden chance kwenu akina mama wa Kiislamu. Mwanamke akifunga swala zake, akiswali swala zake tano, akajifungia mwezi wake wa Ramadhani, tukitoa katika ada zao ambao wameruhusiwa kisheria, lakini kadhalika mwanamke huyo huyo akajitahidi kuhifadhi farji yake, akawa ampi isipokuwa anayestahili. Na ndio maana kuhifadhi, sio maana kuhifadhi kumnyima mwenzako mpaka mnatafutana na bawaba, bisibisi, mapanga ndio utoe. Haina maana hiyo. Na kuna wengine wamechukua hii maana ikiwa ni kinyumenyume. Mtu anakwambia wahafidhati farjaha, nimeambiwa nihifadhi nisikupe. Sio hivyo ndugu zangu. Wa ataati zawjaha, mwanamke akawa mtiifu kwa mumewe. Qila laha, qila laha. Kwenye utiifu pia bado kuna wanawake siku hizi wamepata mabega. Mwanamke akipata kibiashara chake, subhanallah, utaanza kusemwa kama mtoto asiyejulikana katika jamii. Naona baba usharudi kupiga ramli, subhanallah, naona umerudi mikono mitupu kule kama mpiga pasi. Yaani utapewa kila namna ya masimango, utakula bilmani wal adha. Na wapo wanaume wanakonda humu, wapo tunao.
Na hizi haki zinazotetea haki za kina mama, teteeni na haki za kina baba. Kuna kina baba wanateseka na wanawake wenye mishahara na vijibiashara. Wa ataati zawjaha, hata kama Mungu amekupa kazi, kuwa mtiifu kwa mumeo. Umepata fedha ya urithi au ya kujitafutia mwenyewe, haijakupa kofia ya kupanda juu ya mumeo. Ibadallah. Jambo lingine kwa kina mama, kuridhika na kile ambacho Allah amewagea ndani ya nyumba, wa adami almuqaranati bil akharin, na kuacha kujilinganisha na wengine. Katika mambo yanayotupa tabu sana hivi sasa akina baba wenye ndoa ni wanawake zetu kujaribu kujilinganisha na mama fulani. Mwenzako sio kanunuliwa kidude gani 150,000, mimi ndo naenda kununulia hili juba la 25,000 kwa shehe fulani. Kwa hiyo anajipima kama hivyo, mimi hata sielewi kitu. Watu wanavutiwa nazi kwenye kifua, pigwa mateke, mtu anakung'utwa mateke, wanateseka. Mtu anatoka nje unakuta ndugu yetu mbona haeleweki, unamjibu hili anajibu hili. Kwenye takbira anasema tasbihi, kwenye tasbihi analeta takbira, swala, swaumu na mambo yote yanaharibika kwa sababu nyumbani kumeharibika. Jitahidini akina mama wa Kiislamu kuridhika na vile ambavyo waume zenu wanavifanya kwa kadiri ya uwezo wao. Ndugu zangu, wasia wangu watano na wa mwisho, wasia wangu watano na wa mwisho, na ndiyo itakuwa mwisho ya hutuba yangu: alihtimamu ani din wa adami al-i'rad, kuitilia hima dini. Nadhani mtanielewa. Kuitilia hima dini, yani kuijali, kuipa kipaumbele, iwe ni first priority katika maisha yako, ni dini kwanza kabla ya chochote. Usikubali kuona dini inadhalilika na wewe ukiwa hai. Usikubali kuona dini au jambo la dini linapata shida na wewe unalo uwezo wa kutatua na umelikalia kimya. Wewe unaipuuza dini. Nadhani bango mnaliona mbele yenu linatuonyeshea mipango mikakati ya Uislamu mtupu, na Uislamu unatakiwa uwe na dira kama hii. Uislamu unahitaji shule, Uislamu unahitaji markazi, Uislamu unahitaji kituo cha afya au hospitali. Muislamu inahitajika tupate msikiti mzuri ambao utapatikana ndani yake tumaaninatu wal khushu. Lakini waongea na Waislamu juu ya haya, kama unaongea na watu ambayo mambo hayawahusu. Tena mwingine anaweza akatamani kukutemea mate, nafsi inasema mtemee mate, macho yake yanaambia usifanye hivyo, hiyo aibu. Lakini nafsi ishamwambia huyu mbele yako takataka anataka nini? Mwitie huko walinzi atoke mara moja wewe. Ndio maisha ya kweli tuliyokuwa nayo, na hata kama hamsemi yanadhihirika katika nyoyo, yanadhihirika katika matendo, na matendo yanazungumza zaidi. Lisanu hali afsahu min lisani maqali. Huwezi ukasema bwana dini niambie kitu. Una ghorofa tatu na kwenye ghorofa kwenye msikiti wa Makuti unakuja mpaka kibla ya imam. Mimi kwenye dini shehe wangu, mimi ndio mambo yangu haya. Maana anta wewe ni mtu wa sampuli gani? Toleo la ngapi? Ni muumini ule expire zaidi ya miaka 3 nyuma ndio unaweza kufanya vitu kama hivyo. Nawaambia, na huu ukweli, hatuwezi tukaendelea kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, kuwapa sifa ambazo sio zenu. Miongoni min nawaqidhi lislam, miongoni mwa vitenguzi vinavyomtengua mtu kwamba huyu sio Muislamu, al-i'rad an din kullia. Uza moja kwa moja unaendelea na maisha yako. Wewe katika dini haupo, hata kama ujiite Asumani, Adija, Fatuma, sijui Mbangulile, she nani, sijui she Kitabikite, utajua mwenyewe unapojiita. Lakini wewe ukipinga dini, ukapuuza, maana kupuuza ni kupinga na kupuuza ni kuitupa nyuma ya mgongo wako. Wewe unaendelea na mambo yako. Mimi nina mambo mengi shehe, ningefanya wewe mwaka huu bwana, nina mikakati mingi. Una mkataba gani wewe wa maisha? Ndugu zangu, wanachuoni wanakubaliana Man lam yahtam bi amri almuslimin falaysa minhum, yule ambaye aoni umuhimu jambo la Waislamu, huyo si katika sisi. Wewe una mambo yako, wewe si umeshughulishwa na kutafuta fedha, dini hii kwako inakutia uzia, basi wewe sio katika sisi. Najua kuna watu wanaweza kanielewa vibaya na wakaenda kuzungumza. Naomba munisikilize vizuri. Utakaponipinga upinge ukiwa na dalili yako mkononi, sio ukiwa na mihemko yako kifuani. Ukinipinga uwe na vitabu vyako vilivyosahihishwa na wanachuoni na yaliyokuwa maneno sahihi an fahmi salafi umma, sio kwa ufahamu wako wewe ustadhi, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wewe kwa sababu tukikupa nafasi ya kufahamu kwenye Qur'ani utafahamu wa atimu siyama ila laili, utafunga usiku. Ai, ila tumeambiwa tufunge mpaka usiku, si mpaka ndio uelewa wako wewe. Sasa ufahamu wako wewe si hatuuamini. Elewa dini kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ndugu zangu, mradi huu unahitaji utekelezaji, hauhitaji tena maneno. Una miaka zaidi ya 25 toka unaanza kutangaza. Maal asaf, Waislamu wa mkoa wa Pwani au mikoa mingine wanasikia wakiwemo katika mikutano mbalimbali. Leo tunaambiwa pale saiti kuna chumba cha mlinzi. Wallahi ajaba, umma huu leo wamejenga chumba kimoja cha miaka 25. Watajenga imani zao hawa? Lakini waangalie katika nyumba wanazolala wametengeneza nini? Tazama katika magari wanayopanda, angalia watoto wao mashule wanayowasomesha, na wengine wanatoa wavuta bange watupu. Baada ya kwenda kuitengeneza elimu, kaenda kutengeneza bomu. Mtu anarudi mpaka katiba inataka kule bungeni wafanye mabadiliko kwamba ifike hatua mtoto akiajiriwa kuwe na fungu la lazima linakatwa linaenda kwenye malipo ya baba yake aliyemlipia ada. Yaani mtoto ajui thamani ya baba aliyemsomesha. Akipata mitungi tu mitungi tu anaanguka kwenye mitaro na watu wanamwangukia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio haya uliyoyatengeneza, umekataa kutengeneza dini. Ndugu zangu, kwenye uwanja huu maalum, na wale wanaotusema shehe michango hao ndio shehe michango, tutakutana huko. Sasa sijui bila michango tutaendaje? Hivi vitu vinavyotaka kufanyika sijui kama tutaona siku moja. Yanzilu minas samaa, mbinguni unashuka msikiti Masjidi Sabirin. Sidhani kama mtaona matukio kama haya. Kwa hiyo mnataka nini umma huu? Unasikia kila mtu analalamikia hali yake, lakini hali yake ni tofauti na malalamishi yake. Umma gani huu? Almu'minu muzayyan, muumini feki, ugusi kabisa na jambo la kiimani ambalo limenyoka. Na kuna wengine anaweza akasema mashehe wanakula, mashehe hawa waaminiki, ukiwapa nanunua wao. Wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa miongoni mwa taasisi zinazojitahidi kwa kadiri ya uwezo wao kusimamia mambo bila ya kula cha mtu, taasisi ya Darul Arqam inajitahidi. Sisi tunashuhudia katika hilo, na mimi niko tayari kubeba dhima ya kuwa mtetezi, kwa sababu nayaona namna gani mambo yao wanavyoyaendesha. Leo hii unaambiwa ukitoa pesa yako unapewa risiti, ukifanya kitu fulani unapewa vocha, sijui ukifanya hivi tupelekee hapo hapo Boko Site, peleka pale tofali zako. Wewe si utuamini katika hela na usha hapa. Mwingine anapo wallahi wabillahi, mimi katika hela simwamini yote, kama babangu mzazi. Ala, yaani baba yako au mama yako kakuamini, kakuweka kwenye tumbo lake miezi 9, leo muamini kwa 10,000 au laki. Mimi si wewe mama, mimi pesa sio kwa mtu. Kwa hiyo hata mashehe umeshindwa kuamini kwenye pesa, lete hivyo vifaa vikatekeleza hii miradi. Wallahi tunategemea baada ya Idi ya leo tuone kuna mabadiliko makubwa ndani ya Boko Site, tuone majengo makubwa yanasimama ndani ya Boko Site.
Tuone markazi ya Kiislamu watu wanastafidi pale. Uache sadaqatul jaria ambayo ni al-ilmu yuntafa'u bihi, elimu ambayo itaendeleza akaunti yako pale. Akaunti zako zote watu wanapigana mapanga huko nyuma. Wewe ukiondoka tu akaunti zako password waijue wasijue, wanaenda kuandika karatasi ya mirathi, wanapeka CRDB, wanaenda kwa mawakala, si mawakili, wanapeleka huko, wanatia saini, watu wanadraw hela zenyewe zote. Siku moja tu analewa, wewe umetafuta miaka 10, miaka 20. Inna.